Haya mtazamaji, karibu sana kwenye episode ya 26. Tunaendelea mbele basi, huu ukiwa ni mwendelezo wa tamthilia My Desire. Ni matumaini yangu basi uko tayari tuendelee kutazama kisa hiki, na tulimshuhudia basi binti Shankai ambaye tulimuona namna ambavyo yanamtoka machozi akimlilia mpenzi wake, na hofu kubwa ikiwa ni kumpoteza. Maana yake sasa amemwona mtu anayempenda. Hofu yake kubwa ilikuwa ni kama basi atawezaje kuonana naye tena. Mara nyingi wamepishana, lakini hatima yao imewaleta tena pamoja. Sasa kitu kinachoumiza zaidi, amejaribu hata kumkumbusha kuwa yeye ni nani, lakini pamoja na yote hayo bado kijana hajaonekana kusadiki yale aliyoyasikia. Ni ajabu sana mtoto huyu wa kike ambaye tulimwona wakati huo enzi zake alipokuwa akisoma shule, ni yule binti wa staki nataka design hiyo. Ilikuwa kama vile haamini kabisa kitu kinaitwa mapenzi, kwa sababu hakuwa anajua ni kitu gani. Lakini basi huo ugonjwa tayari umekwisha muingia. Mapenzi ni nini? Binti anaita kwa sauti, anatamani aitoe hasira yake na uchungu wake wote, akiita jina la mtu anayempenda zaidi. Leo alimuona kabisa yani, ile live kabisa yani, akaenda mpaka kufanya naye na shopping kabisa yani. Halafu wakati wanarudi wakaongea kabisa yani, akajaribu kumwelezea kila kitu kuhusiana na yeye, akamkumbusha vitu muhimu. Kijana alianza kusema, najua nilikuwa na mwanamke, nimeshaambiwa, na wakati napita katikati ya jiji nilipata ananiachia ujumbe na nambari yake ya simu, lakini pana mahala tulizoeaga kwenda. Basi baada ya kupita hapo nikapata ameacha ujumbe kunihusu mimi. Binti amemwachia maneno mazito kwelikweli kwamba huyo mwanamke ndiye mimi, lakini kijana bado hakusadiki. Sasa upande wa pili, Yesa naye ni binti mgeni ambaye basi huyu ni mtalii kutokea Spain, yuko nchini Taiwan. Alikuja na kijana huyu akiwa hajui chochote kile. Yeye alijua anamsaidia kijana yule kurudisha memory yake. Sasa wamefika katika nchi hii, wameanza vizuri, lakini baada ya kufika hapa sasa mambo yanakwenda tofauti. Anasema, mbona mimi bado nakuhitaji? Hebu basi jitokeze tafadhali, nakuomba. Haya, tutarewind tena hapa mtazamaji, lakini nakukumbusha juu ya umuhimu wa kusubscribe katika channel yetu. Ni muhimu sana. Hakikisha kama unayo time ya kutosha, wewe bofya subscribe, hakikisha unabonyeza pia na notification bell vile vile, ili mambo yapate kwenda sawa.
你要困难。
Sasa yule mzee wetu Mpare alikwenda katika yadi ya magari.
现在外面那么不景气啊，
Ningependa kukuuliza kuhusiana na aina ya magari ambayo hayatumii mafuta mengi, na ni kwa nini haya magari ni ya gharama namna hiyo?
你就帮帮忙。
Hebu nisaidie basi mzee wangu.
给你个方便，
Nikusaidie nini?
3个月只卖出一台车子哦，
Yaani kweli wewe tumekuajiri hapa umeuza gari moja tu ndani ya miezi mitatu,
你还要跟我谈预支薪水啊？
halafu bado tena unaniomba nikutangulizie pesa za mshahara? Mpare huyu alipata kazi hapo, sasa hata mshahara bado anaomba atanguliziwe kiwango kidogo, kule wanadaiwa kodi.
高主任，再 给我点时间，这业务
Sasa nitajitahidi kutengeneza tekniki za kuuzauza hapa na nini, magari yatoke zaidi.
用在研究
Unajua inategemea pia na ujuzi wako. Sasa unajua tena ndugu yangu.
生日，我
我们要看到的
Alafu tena mke wangu, bwana usiniambie habari za mke wako bwana.
机，
Hapa tunafanya kazi kwa kutegemea mauzo yako.
这么多指纹，干净吗？
Wewe sikukwambiaga wewe? Kama inawezekana hebu futa tena na hiyo fingerprint yako uondoke.
擦得很干净。
Sasa nafutaje tena?
主任，我
上面已经交代我好好注意你的老董，不要再提什么预支薪水了。
Sasa leo anapewa ujumbe kwamba bosi amesema niendelee kukuangalia kwa ukaribu, ni kufuatilia unavyofanya kazi. Na amesema kwamba tusikupe tena advance salary, yani kupewa ile pesa ya mshahara ambapo unakuta kabla ya mshahara kutoka unapewa kwanza pesa. Kwa hiyo ameambiwa kwamba hakutakuwa na favor kama hiyo tena. Mwangalie alivyo mfupi. Matatizo matupu, ameingia kazini hana hata muda, ndani ya miezi mitatu kauza gari moja tu na suti yake ile. Sasa kila muda anataka tu pesa. Paka taa zinazimwa, yeye kasimama kama mkuki pale. Basi ameshaambiwa mambo tena kuombaomba pesa kabla ya mshahara hapana. Na vile vile pia ameambiwa anatazamwa. Maana yake ni kwamba yuko kwenye probation, ndio ambacho wanamaanisha wazungu hicho, kwamba yupo kwenye probation. Akishindwa kuwa na performance nzuri ya sales, mauzo, Manake watamtema wakati wowote ule. Sasa mzee wa watu maskini alipopata kazi alikuwa anaamini kwamba na yeye ataweza kununua gari la kifahari, yeye na mke wake wataweza kutoka, wataenda kwenye trip, wataenda kwenye picnics, atapata pesa nyingi, kazi aliyoipata ni ya maana. Lakini kumbe basi hata katika mambo ya kuuza magari, mtazamaji, wenzetu nao pia wanakuaga na target za kuuza. Na watu wanapopewa kazi katika maeneo haya wanatakiwa kufikia ile target. Kwa hiyo basi mzee anajikuta kaingia katika hali ambayo inabidi sasa apambane kweli kweli, ili magari apate kununuliwa kwa wingi. Sasa amebonyeza bonyeza, anaanza kupata kiwewe. Muangalie. Ya, utafikiria anabonyeza huku, sasa ni kubinya remote hii, mara limepiga alamu hili. Mzee alikuwa kidogo, kwa kusema ukweli, amejichokea sana. Sasa angalia, kutokana na mawazo mengi aliyokuwa nayo, mpare wetu tena afanyeje? Akapita baa. Hii ni kawaida kwa wanaume ambao basi wanakuwa wamechoka, ametoka kwenye mizunguko, vitu haviendi. Nimependa sana akili ya director. Kabla ya mzee wetu huyu kuenda nyumbani, licha ya kwamba hana chochote mfukoni, anapita baa kwanza, anatuliza koo. Anamwambia wewe leta nyingine. Imeanza kumkamata. Sasa sijui akisahau njia huyu mzee wetu tutamtafutia wapi. Aende akadondoke baharini. Sijui itakuwaje. Haya, ndio hivyo basi mtazamaji. Mzee ana mawazo mengi kweli kweli. Sasa hii kazi nitaiweza kweli mimi jamani?
我还
Hebu nikuulize eti wewe jamaa. Haya, niambie basi nitapata wapi taksi?
现在抓得很紧，
Lakini sasa askari wakiona, hebu niambie, hawatanikamata?
哦，叫给计程车。
Hebu kama kuna uwezekano nipigie simu niitie taksi. Mpare kalewa kweli kweli. Sasa nataka aitiwe taksi ili aweze kuondoka. Enzi hizo mtazamaji, mambo ya Uber sijui nini hiyo bado. Enzi hizo ni mambo ya taksi.
没，
Sasa sijui alimkanyaga nani. Akataka apige.
拿零钱，
Wewe mzee vipi, unakuja kukanyaga kanyaga watu hapa?
没事。
Ai bwana, basi inatosha ndugu yangu, basi basi. Sasa angalia hela katumia zote. Hata ile yenyewe ya taksi hana. Hebu nipigie simu hapo nani.
5分钟啊！
Unasemaje? Ndani ya dakika 5 mzee, subiri kidogo. Hizi zinaweza kupigia hata ile nani ile ya mezani. Sasa mzee akakaa pale anasubiria aitiwe taksi. Maana yake unadondosha shilingi moja ndani ndo unapiga simu. Sasa angalia amelewa kwelikweli. Asubuhi alitoka yuko smart, tai imekaa sawa, puliza marashi. Sasa sijui kapita mlango. Maana geti lao ni lile pale. Kapita. Huyo anarudi tena.
我告诉你，
Yaani mimi nakwambia mimi sijalewa.
我知道。
Tena nakwambia mimi najua hapa ndo nyumbani kwangu.
哎，
We! Ani nimerudi.
哦，
Kasogea mpaka getini pale. Sasa mfukoni sijui anakuaga na funguo yake. Kajisachi sachi pale. Jaribu kufungua geti pale. Pumbavu nye. Mmebadilisha kitasa. Akakaa hapo chini. Wewe fungua. Mzee ameelewa kinyama yani. Hasa jinsi alivyolewa vile mtazamaji, hapa wakati wote ni usingizi. Maskini ya Mungu, Muhaya akatoka. Mubaba, ni nini umelewa hivi? Amejichokea kweli kweli. Na sehemu pekee uaga anapendaga kwenda kudeka ni kwa mke wake. Hebu niachie mimi, umechelewa kufungua.
因为陪老板去应酬，
Hebu niache mimi leo sijapata wateja bwana.
一个成功
Mimi natakiwa niwe nafanikiwa.
就是要
Sasa kwa nini sipati wateja?
会有前途。
Mimi nilijua nikipata hii kazi itafanya mambo yawe mazuri. Wewe unaenda wapi huko? Ah, basi kumbe ni kutapika sasa. Nakwambia ngoja nikaongeze. Anataka arudi baa. Hela yenyewe hapo hana. Maskini ya Mungu, binti yake akiwa anarudi akamkuta katika hali kama ile. Baba yake analewa, ana stress, ana mawazo na yale majibu aliyopewa kwamba hawezi kupatiwa advance salary. Unajua kuna watu wengine bwana, katika mshahara wao kabla ya ile tarehe ya kulipwa mshahara, basi unakuwa unamwomba bosi wako kwamba naomba unitolee kiasi fulani cha pesa, nina tatizo fulani. Alafu mshahara wako unapokuja basi ile pesa itakatwa pale. Kwa hiyo hiyo ndio inayoitwa advance salary. Unaweza ukapewa kiwango fulani tu au ukapewa asilimia zote 100. Yaani mshahara wote, alafu wewe utafanya kazi, na ikiwa basi mwisho wa mwezi utafika wakati wenzako wanalipwa, Wewe utachezea sifuri credit. Wakati huo basi mzee aliomba hiyo, lakini hawakumkubalia. Sasa amechoka, lakini vile vile ana stress na nyumbani pale mambo hayaendi vizuri, hata nyama hailiwi tena. Kwa hiyo basi siku hizi mzee ameamua kuwa vegetarian. Yaani wameamua kubadilika, wanakula mpaka mboga za majani tu kama ng'ombe. Haya mtazamaji, asante sana, bado tunaendelea mbele. Ndio kwanza chuma kinazidi kunoga na ndio ambavyo basi tumeweza kujionea ya kwamba mambo yamezidi kuwa moto kweli kweli. Haya, upande huu basi Yesa
第28遍嘞，放心了。
akiwa basi anaaguagwa pale na bibi na babu.
你要幸福。
Mwambia bibi, natumai sasa hivi ushaipata hata furaha yako.
对。
Kusema ukweli sisi wote tuna furaha sana kwa ajili ya wewe. Babu akasogea pale karibu. Basi bwana, tumeshaongea sana, hebu tuondoke. Haya vijana, kwaherini bwana, kwaherini. Haya, mtu na bibi wake hao. Unaambiwa bibi badala ya kuita taksi tena, mzee kaja pale na dubwasha la milango 6. Alafu sasa ile keki ya sponge ile wanakula pamoja. Anapenda kweli kumuona mpenzi wake akifurahi. Bibi naye, amini mama naye tulisema tusimuite bibi. Msipige kelele sasa, hapo ni ujumbe kanaachwa. Basi wakaachiwa mjengo pale, wenye nyumba zao wakaamua kuondoka na mndinga ule. Yaani zamani ukiliona hilo dubwana hilo, ndo yale magari ya thamani sana yale, ndo ma Rolls Royce ya kipindi hicho sasa. Sasa jamaa akamkamata mkono akamwambia, mpenzi, mimi na wewe hatutawahi kuachana. Lakini sasa tayari binti anajua ukweli juu ya mambo mengi sana. Akasema sasa ni muda wa kwenda kazini, unajua. Anamkumbusha. Mwambia yes I am. Umenielewa lakini yote inafanya kwa sababu yako wewe. Sasa kijana sijui kwa nini anaamua kufanya hivyo. Akamwambia lakini mimi nashukuru kwamba hatimaye sasa tayari furaha maisha yangu nimeshaipata. Kumwambia sasa sikia nikwambie, unaendelea kuchelewa kufika kazini eti. Hebu ondoka, nenda kazini utachelewa. Ai, lakini binti anaongea vile akiwa anajikaza sana. Unamwona kabisa amejua kwamba huyu kijana ana mwanamke wake, na huyo mwanamke ndo alinitafutia mimi kazi. Tunafanya tena ofisi moja. Kwa nini inakuwa destiny inatupeleka katika hali kama hiyo? Ni mtoto mmoja hivi mkali sana. Hebu niambie kwenye comments, kati ya huyu Yesa huyu na yule Shankai, nani mkali? Shankai mtu fulani hivi wa matisheti t-shirt sana, vavaa magauni vile nini, lakini mtoto kuna namna fulani hivi anavaa kama mtu wa western, mtu fulani hivi wa ukoge nini, ambaye basi amekuja kwenye nchi ya watu. Umeona design fulani, kuna crop hivi fulani hivi, ni crop top ile inaitwa Basi kuna jeans fulani hivi, crazy jeans ile, hatari kabisa. Mtoto fulani hivi anajipenda hivi, hata style yake ya nywele ni ya kitofauti sana. Sasa unaweza kuona haya yote yanajitokeza katika kipindi ambacho na yeye pia ameshaanza kumpenda huyo kijana. Sasa ameshajua kama ni mwanaume wa rafiki yake, mshikaji wake kabisa, mtu wake wa nguvu, mtu ambaye yuko naye karibu mara zote. Sasa ataishije hivyo? Yaani ameshaelewa kila kitu. Kwa hiyo hiki kitu kikawa kinamsumbua sana akili na kikamfanya anashindwa kufanya maamuzi ya moja kwa moja. Kwa hivyo mtazamaji, wakati huu tunaendelea basi kuangalia nini kitakachofuata na destiny yao itawapeleka mpaka wapi. Hebu ni kuombe na wewe basi unaitazama, kama una enjoy, hebu bonyeza like. Lakini vile vile kama utapenda mtu mwingine afurahi, aone ulichokiona wewe, hebu jaribu kumshare, share na yeye aweze kuona. Lakini kama kuna uwezekano unatazama na haujawahi kusubscribe kabisa, hebu subscribe leo. Na usisahau basi mtazamaji, unaweza kuandika komenti yako ukaniambia unachokifikiria juu ya matukio ambayo unayaona, ukaelezea hisia zako kidogo. Manake unapotazama kuna mengi ambayo unaongea mwenyewe hapo unapotazama. Kuna wakati unacheka, kuna wakati unahuzunika. Basi unaweza kushare feelings zako kwa kuweka komenti yako pale.
做得好好，
Tunaelekea moja kwa moja tena katika nyumba ya kina Shankai.
用它呢，所以他每天
Shankai hayupo, bosi wake amempa majukumu mengi kidogo, kwa hiyo yuko busy kidogo na wateja.
心呐，这全天下
Wala usijali. We, ampate mwanaume gani?
我们那个不可能。
Hawezi kunichiti mimi. Ah, mume wangu mimi namjua, hawezi kufanya hivyo.
对不起，有
Lakini kwa nini unaniambia hivyo? Kwani umenipigia ili uniambie hivyo?
喂，酸菜之家你好，
Hello? Ah, hey sweetie, Shankai, unamtafuta Shankai? Ah, unaitwa Yesa.
好，等
Aha, ndio yupo. We, Shankai, kuna simu yako huku.
他还在讲重
Aya, fanya haraka, inaonekana ni simu muhimu.
要的。
Anaitwa Yesa, sijui.
喂，叶莎，
We Yesa,
我还好。
mi niko sawa bwana.
现在吗？
Unataka tuonane sasa hivi?
哦，好，那待
Aya basi sawa, tutaonana.
哦，讲完了。
Aya, haya, kama umeshaongea ondoka.
是啊，啊，我们家三
Ai, siku hizi Shankai wangu nakwambia shoga yangu ana marafiki huyo.
都喜欢他。
Ah, wewe kwenye kikundi.
那你们去那
Nakuja sasa hivi kuleta rejesho.
啊，现在大赠送。
Hamna shida, nitaleta na wiki iliyopita. Basi wale wawili marafiki wakakutana. Sasa hivi nimeshajua kwamba Shankai anapenda sana juice ya orange ama mango, na yule mwingine ni watermelon. Tikiti.
今天
Maana tafsiri na hiyo watermelon ni nini?
爷爷
Akamuuliza vipi babu na bibi, vipi historia yao?
高兴，
Ah, mimi nina furaha tu kwa ajili yao.
终于等。
Wewe fikiria mtu amesubiri miaka yote hiyo. Sasa story inaanzia mbali kwanza, alafu tutafika kwenye pointi baadaye. Sasa binti kwanza anaikoroga pale. Kumbe hii mirija ni ya zamani eh? Hii mirija nimeionaona sijui sasa hivi ndo inaingia ingia. Lakini haijaingia ingia bado. Ni mirija ya kitambo. Mpaka leo ipo na inapendwa.
昨天忘了带，害我不
Yaani wewe uliacha simu yako unajua.
原来在你。
Ai, umenipokelea simu zangu.
对不起哦，电话
Aisee asante. Lakini mimi sinaga sikupigiwa sana ndio maana unaona mpaka hadi nasahau simu yangu.
骗你的啦。
Haina shida. Ni mtu mmoja tu alikupigia. Sasa binti akaangalia kwenye zile miss calls.
香菜
Lakini sasa mwenzake akamwambia hivi Shankai,
很少忘了手机，
inakuwaje mpaka unaacha simu yako nyuma?
你也把它放在随
Alafu unaiacha sehemu kama ile dukani. Sasa unaweza ukapoteza simu yako jamani. Yaani unaiachaje sehemu kama ile? Binti akamwambia hapana bwana, inatokea tu. Akamwambia kusema ukweli, nilipokea simu muhimu sana kwa ajili yako.
的电话，怎么可
Unasema simu muhimu? Kivipi? Akasema kwa sababu ilikuwa ni simu muhimu niliambiwa nikwambie. Ah, bwana hakuna. Shankai anapotezea tu.
用你的？
Haichukulii serious. Haya, sasa binti ameanzia mbali kwelikweli. Anatafuta ni jinsi gani ataingia na key, sijui ni key ngapi ataingia nayo. Anatafuta namna ataanzishaje mjadala.
打给你的人叫，
Alikuwa ni kaka mmoja anaitwa sijui Mizuo ndo aliopiga simu.
他说急事找，
Na akasema ilikuwa ni simu ya dharura, yani kama kitu cha haraka sana. Sasa akamwambia, kwani kuna kitu kimemtokea Semeni? Akasema hapana.
那
Au labda ni Lei. Sasa anajiuliza maswali mengi sana. Akasema wala sio hicho. Sasa huyu binti inaonekana yeye anajua kinachoendelea. Wakati huo basi akiwa anasema hivyo, mwambia nafikiri lakini itakuwa ni simu muhimu sana. Maana yake alisema ni ya muhimu sana yani.
没事的消息
Alisema kwamba ana taarifa kuhusiana na Dao Mingsi. Sasa binti hakutaka kusema chochote. Anataka kuangalia ata react kwa feelings za namna gani. Kwambia hata hivyo inatia huruma jamani. Maana yake sasa inaonekana kama zinakuja taarifa kwa kuchelewa.
上
Hivi Yesa anataka sasa kumuuliza. Sasa kila akitaka kumuuliza anaona sijui nitamuumiza mwenzangu Shankai.
问
Unajua si kwamba mimi nimekukasirikia.
我有什么心事都告诉你，
Lakini mimi bado nimekukasirikia kusema ukweli. Wakati nakwambia kila kitu, kumbe ulikuwa unajua kila kitu.
可是其实
Kusema ukweli hata sina hasira bwana, nakutania tu.
我是气我自己，
Mimi tu kusema ukweli hasira yangu ni mimi mwenyewe. Haijalishi kwamba nilikuwa nafikiria kwamba nina mawazo mazuri kiasi gani. Mwambie hebu subiri kwanza Yesa. Kwa nini ujilaumu? Yaani kwa nini unajilaumu? Mimi nilichagua tu kutokukwambia chochote. Akamuuliza lakini kwa nini sasa ukafanya hivi? Binti sasa anajitafuta tafuta paka. Akamwambia kwa sababu ai, Yesa ametega sikio, anataka kwa sababu gani? Binti kila akitafuta hiyo kwa sababu aiseme, mdomo mzito. Haya, wakati huo mtazamaji, mdomo unakuwa mzito, maana yake tunaelekea ukingoni mwa episode hii, si ndio? Kumbuka tu kwamba lazima tuende nayo hii mpaka tumalize. Tumia nafasi hii, tangaza biashara yako. Ni moja kati ya tamthilia ambayo nataka nikwambie ukweli. Katika kipindi cha hii wiki moja tu imetazamwa sana yani. Na ikikaa ndani ya mwezi mmoja ni watu wengi sana wataitazama.
会变成好朋友吗？
Kwa hiyo unajua mimi na wewe tumetokea kuwa marafiki wazuri sana.
勇敢呢，
Na natumai kwamba mimi na wewe tunaweza kushirikishana siri zetu.
可以为别人勇敢，
Natumai pia mimi na wewe tutatumia busara na tutapendana, tutasaidiana pale tunapohitaji kusaidiana.
勇敢一点。
Haya, binti akajiongeza. Sasa kila anapojaribu kufikiria ataanzia wapi, kidogo inakuwa ni kamtihani kidogo.
Yes, alimtazama na aligundua kwamba huyu binti Shankai ni binti mwenye hekima na busara nyingi sana. Alipoona binti hawezi kujieleza, akamwambia basi tuondoke.
去哪？跟我走。
Sasa muuliza twende wapi? Akamwambia we twende tu, we twende nipate.
饮料都还没有。
Hii kutokuongea ilishamfanya huyu Yesa aelewe. Unajua watu waliokaa Ulaya kidogo wako tofauti sana. Ilimfanya tayari aelewe kwamba huyu ni kitu, kuna kitu kinamsumbua. Sasa akiwa katika hali hiyo ya furaha na shauku, anampeleka sehemu fulani kwa ajili ya kucheza cheza naye, kumfanya smile na nini, lakini bado binti ana mawazo mengi sana.
是拳打就好了啦。
Sasa mwambia na wewe cheza, cheza moja na wewe. Mtu mmoja niambie huu mchezo unaitwaje? Kama wewe ni mfuatiliaji wa vitu, haya niambie, huu ni mchezo unaoitwaje? Hauoneshwagi sana, lakini je, ni mchezo ambao unaitwaje? Mwambia usipaniki rafiki yangu, tulia kabisa, kila kitu kinaenda kukaa sawa kabisa.
是之间的障碍，
Unanisikia?
确定的
Lakini wewe jiamini, mimi nina uhakika kila kitu kitakaa vizuri.
障碍。
Haya, usiniangushe. Haya mtazamaji, tutakutana kwenye episodi ya 27. Hapo tumemalizia hapa, basi tukutane kwa mwendelezo wa tamthilia ya My Desire.